Leo tunakwenda kwenye hatua muhimu sana, uhalisia wa kuwepo kwa nafsi tatu mbinguni. Tunakwenda kuthibitisha kwenye maandiko matakatifu kwamba kuna Baba, kuna Neno, kuna Roho Mtakatifu, nafsi tatu za milele katika uhalisia wake. Yamekuwepo marumbano mengi na wakati mwingine mafungu yakitolewa katika maana zake na watu wakisimamia misimamo wanayofikiri ni sawa, lakini leo maandiko matakatifu yana uwezo wa kujieleza. Biblia ina uwezo wa kujifunua na kuonyesha ukweli unaposimama, ili watu wa Mungu wapate kuokolewa. Katika lile fungu mashuhuri ambalo linapatikana katika Yohana wa kwanza sura ya 5 fungu la 8, Biblia ulio nayo mkononi, tafsiri ya Union Version katika Kiswahili Kimvita imeweka maneno haya vizuri kabisa. Neno la Bwana linasema, na wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu. Alafu fungu alikomei hapo, linasonga mbele kidogo, linasema na watatu hawa ni umoja. Haya maandiko matakatifu huwa hayabahatishi. Ndio maana Mungu alishuka mwenyewe akaandika amri 10, akatia muhuri kitabu hiki ili yawe maneno yake sahihi yasiyoyumba. Na maandiko matakatifu leo tutayafunua asili ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hatua ya kwanza kabisa, Baba anakaa wapi? Makao yake ni wapi? Maana Mungu yuko kila mahali, kila sehemu. Hapa yupo, lakini makao yake ni yapi? Katika kujibu swali hili sitakwenda sana ndani ya teolojia, nitajibu tu kwa sala ya Yesu ili maneno ya Mungu yawe rahisi, yalike, yaeleweke pasipo mchanganyiko. Yesu anawafundisha wanafunzi wake, basi nyinyi salini hivi, katika Mathayo 6 na fungu la 9, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, na kuendelea. Sikia, anasema Baba yetu uliye wapi? Mbinguni. Uhitaji zaidi. Baba yetu uliye mbinguni imejitosheleza. Baba yetu uliye mbinguni. Alafu anasema Baba huyu ana jina, jina lako litukuzwe. Na anasema sio jina tu, anasema ni mfalme, na ufalme wako ufanye nini? Uje. Kwa hiyo makao haya yapo, Baba yetu uliye mbinguni. Na Yesu anaongea na Wayahudi, anaposema Baba, wao wanamwelewa. Katika Yohana sura ile ya 8 na fungu lile la 54, neno linasema Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu, anitukuzae ni Baba yangu ambaye nyinyi mwamnena kuwa ni Mungu wenu. Haleluya! Kwa hiyo Baba ni Mungu. Tukusikilize wewe, tumsikilize Yesu. Yesu anasema huyo Baba ambaye nanena habari zake ndiye nyinyi mnayemuita Mungu wenu. Kwa hiyo Baba ni Mungu. Kwa hiyo mtu akisema Mungu Baba, hiyo ni Biblia, sio ubunifu. Ubunifu upo.
ambao wanadamu wanao
Jamani,
kwamba mtu wa kale aliishi Tanzania, Olduvai Gorge.
kiumbe,
Huo ni ubunifu.
onyo la mwisho,
Arusha. Sasa lakini Biblia inasema mtu wa kwanza ni Adamu, wala hakuishi Tanzania. Huo sio ubunifu. Ubunifu upo. Fuvu la mtu wa kale wa kwanza liko Tanzania. Huo ni ubunifu na ni ugunduzi ambao lazima uchunguzwe vizuri na ufahamu wake iwe imani. Lakini neno la Mungu alisemi fuvu la kwanza liko Tanzania, la hasha. Adamu wala bustani ya Edeni haikuwa hapa. Kwa hiyo huo ni ubunifu. Kwa hiyo Mungu ni halisi na Baba ni halisi. Neno je? Yesu je? Neno mwana wa Mungu je? Katika Yohana 1:1 neno la Mungu linasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Sema haleluya kwa hilo.
O jamani,
Sentensi iliyokamilika. Kwanza, hapo mwanzo kulikuwako neno, neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo kama Baba ni Mungu na alikuwa mbinguni na neno alikuwako kwa Mungu, alikuwako kwa Baba, kumbe makao ya neno ni mbinguni.
kila kiumbe,
Katika lile Yesu ana asili mbili.
onyo la mwisho,
Aliposhuka duniani, Biblia inaendelea siri ya pili, anasema katika fungu la 14, Yohana 1:14, anasema naye neno akafanyika mwili, nasi akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee atokae kwa Baba, amejaa neema na kweli.
kila kiumbe, onyo la mwisho,
Atokae kwa nani? Na Baba anakaa wapi? Baba yetu uliye wapi? Na Baba ana nini? Jina. Na ana nini tena? Ufalme. Kwa hiyo neno ana jina, ana ufalme. Tokae kwa Baba, mwana wa mfalme, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo ufalme wa Baba ni ufalme wa mwana. Ndio maana Yesu anapokuja anaitwa Bwana wa mabwana na mfalme wa nini? Wa wafalme.
O jamani,
Neno huyo. Na tukisoma katika Biblia habari njema, anasema naye neno akawa mwanadamu.
onyo la mwisho,
Ile kufanyika mwili, maana yake huyo neno akawa mwanadamu.
kila taifa,
Yeye mwenyewe anajibu asili yake ni wapi.
o jamani,
Soma Yohana 8 na fungu la 23. Yohana 8 na fungu la 23.
kila kiumbe,
Yeye mwenyewe anajibu. Neno la Bwana linasema, akawaambia, nyinyi ni wa chini, mimi ni wa juu.
kila taifa,
Nyinyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Sema haleluya kwa hilo. Anasema mimi ni wa juu, nyinyi ni wa hapa, mimi sio wa ulimwengu huu. Anayo asili, anayo makao. Ndio maana naye alienda kutuandalia makao. Asili ya Roho Mtakatifu je? Kwa Roho Mtakatifu makao yake ni wapi? Ni rahisi.
Usisome Biblia kama uliyebanwa, kama mjusi uliobanwa kwenye mlango. Soma Biblia na akili iliyofunguka. Kuna watu wanasoma Biblia kama mjusi uliobanwa kwenye mlango. Anasema katika Marko 1 fungu la 10, anasema mara alipopanda kutoka majini, Yesu akapanda kutoka majini, akaona mbingu zinapasuka na Roho akashuka kama ua, akishuka juu yake.
O jamani, kiumbe
Kwa hiyo Roho Mtakatifu hakutokea hapa duniani, alitokea mbinguni kwenye makao yake.
onyo la mwisho,
Si hivyo tu,
O jamani,
katika Mathayo 3:16 anasema
kila kiumbe
basi Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, mbingu zikamfunikia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama ua akija juu yake.
onyo la mwisho, kila o jamani,
Ni mbingu zikafunuka, maana makao yake ni mbinguni.
kila kiumbe
Sasa marafiki zangu wengine wasema huyu hatujui hata aliko.
onyo la mwisho,
Wewe acha porojo, simama kwenye andiko.
kila
Hatujui Roho Mtakatifu anatoka wapi. Umesikia leo kwamba Yesu anabatizwa, Roho Mtakatifu atokai kokote, anatoka mbinguni, anakuja juu yake. Sayansi hii inafunuliwa katika mpango wa ukombozi ambao tutauona baadaye. Katika Wagalatia 4 na fungu la 4, neno la Bwana linasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanae ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya jua. Sema haleluya kwa hilo. Ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe.
O jamani,
Na kama huyu anayetumwa ni mwanawe, anayetuma ni nani sasa?
kila kiumbe
Baba.
onyo la mwisho,
Akamtuma. Wakati ulipokaribia na ukatimia, akamtuma mwanawe.
kila taifa.
Na alimtumaje? Kwanza akatuma taarifa.
O jamani,
Ukisoma Luka 1:26 anasema mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti.
kila kiumbe onyo la mwisho,
Nani alimtuma yule malaika? Mungu. Maana wakati umetimia. Na alipomaliza kumtuma katika Luka 1:31, yule malaika akaleta ujumbe huu: tazama, utachukua mimba ukuzaa mtoto mwanaume na jina lake utamwita Yesu. Hili jina la Yesu lilitoka wapi? Mbinguni. Sema haleluya tena kwa hilo. Sio la kupeana. Haya mengine tutapeana. Mrozi, Ruzungu, Rugemalira, tutapeana humu duniani. La Yesu lilitoka mbinguni. Na sio hivyo tu, soma fungu la 32. Anasema huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti chake kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Kwa hiyo huyu Yesu anaitwa mwana wa Mungu, na kuitwa mwana wa Mungu ni agizo kutoka wapi? Mbinguni.
kila kiumbe
Ndio maana leo nikaona tuone uhalisia. Kwa hiyo tukio hili ndilo limeandikwa kwa kifupi na Yohana akisema kwa urahisi tu, hapo mwanzo
onyo la mwisho, kila taifa.
kulikuwako neno, neno naye alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Jamani,
Ulipotimia wakati, Yohana anaendelea, naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu.
kila kiumbe onyo la mwisho,
Neno akafanyika mwili Akavaa ubinadamu kwa wakati ulipotimia, akaja kwetu. Mariamu anapohoji kwamba ili jambo, mimi ni bikira, hii mambo yatakuwaje sasa?
Kila kiumbe
Maana huku duniani mpaka upate mwanaume ndipo uzae.
onyo la mwisho.
Malaika anamwambia katika fungu la 35, anamwambia wazi wazi. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu. Wale mnaosema hayupo, yupo na ana kazi muhimu. Roho Mtakatifu atakujiria juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Haleluya! Huu sio ubunifu, ni mpango wa ukombozi ambao unatangazwa na mbingu kwa utaratibu. Kwa hiyo muujiza huo utashirikisha nafsi tatu. Muujiza wa kutukomboa utashirikisha nafsi tatu. Ya kwanza itakuwa ni neno aliye Mungu atavaa binadamu wetu. Atauvaaje?
Kila kiumbe
Muujiza wa kuvaa utafanywa na Roho Mtakatifu, na ataingia kwa Mariamu.
onyo la mwisho.
Kwa hiyo aliye ndani ya tumbo la Mariamu akiitwa Yesu ndiye hasa muumbaji wake.
O jamani,
Yaani muumbaji yuko ndani ya tumbo la Mariamu, huyu aliye tumboni ndiye aliyemuumba Mariamu.
kila kiumbe
Hiyo ndio sayansi ambayo iko nje ya sayansi za kawaida.
onyo la mwisho.
Ndiyo maana Elizabeti Mariamu anapomsalimia Elizabeti, Elizabeti kitoto kinaruka. Yohana Mbatizaji anaanza kushangilia hii mimba. Alafu Elizabeti anasema, imekuwaje Bwana, imekuwaje mama wa Bwana wangu anijie mimi, mama wa Bwana wangu. Elizabeti anasema aliye ndani ya tumbo la Mariamu ni Bwana wake. Wanawake punga mkono. Hiyo ndio kazi Mungu aliwachagua. Wewe wakanyage tu unavyotaka. Kwa neno alikuja kulipa deni. Alikuja kama nafsi tuliyojifunza, kama nafsi katika maandiko. Marko 10 fungu la 45 anasema, kwa maana mwana wa Adamu naye akuja kutumikiwa, bali kutumika ili kutoa nafsi yake iwe fidia. Yeye mwenyewe ajitoe awe fidia kwa wanadamu, asimame mahali pa Adamu, alipe deni letu, na deni letu amelipa.
O jamani,
Amelipa.
kila kiumbe
Na alipomaliza mchakato wa kulipa, akajiandaa kwenda mbinguni.
onyo la mwisho.
Na anapojiandaa kwenda mbinguni, anatoa tangazo hili katika Yohana 16 na fungu la 7. Anasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa nyinyi mimi niondoke, kwa maana nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Jamani, kila kiumbe
Kwa Yesu anasema lazima mimi niondoke ili nitume msaidizi, Roho Mtakatifu aje,
O jamani,
nitampeleka kwenu. Amemaliza kazi Yesu.
kila kiumbe
Na tunaposoma sasa katika Yohana 17 fungu la kwanza,
onyo la mwisho.
hayo mazungumzo ya msaidizi alifanya na wanafunzi, sasa anakwenda kwa Baba.
Kila taifa.
Katika fungu la kwanza, Yohana 17 fungu la kwanza, anasema wazi wazi, maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe. Fungu la 5, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule ule Niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Haleluya! Ule utukufu niliokuwa na wewe nikiwa Mungu hapa mbinguni kabla ya kuvaa ubinadamu huu, sasa nakuja kuuchukua.
O jamani,
Haleluya! Halisi.
kila kiumbe, onyo la mwisho,
Baada ya siku 40 ya kufufuka kwake, Yesu akapaa kwenda mbinguni.
kila taifa.
Matendo 1 fungu la 9. Sasa anakwenda kuchukua utukufu wake.
O jamani,
Neno la Mungu linasema
kila kiumbe,
akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
onyo la mwisho, kila taifa.
Swali, nini kilimpokea? Wingu. Nini kilimpokea? Wingu likampokea kutoka machoni pao. Na Yesu akaanza kufika mbinguni. Sasa swali linakuwa, alifika? Maana kama hakufika, hapa tunafanya nini?
Matukio ya ajabu yanayozidi kutokea
Ni lazima tuthibitishe kwamba alifika. Na maandiko, uzuri wa Biblia, Biblia ni tamu. Unajua unaweza ukaramba asali, ukaanza kufanya hivi asali hiyo, lakini hiki kitabu ufanye tu hivi, unafanya unameza. Kitamu, kitamu, kitabu cha Mungu. Katika Danieli 7 fungu la 9 na la 10 anasema, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa. Sikiliza, nenda taratibu. Nikatazama hata viti, sio kiti. Nini? Viti. Maana wanakuja kukaa sasa, zile nafsi zinakuja kukaa sasa.
O jamani,
Nikatazama hata nini? Viti, sio kiti.
kila kiumbe,
Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi, na mavazi yake alikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufi safi, na kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, gurudumu zake moto uwakao.
onyo la mwisho, kila taifa. O jamani,
Mto kama wa moto ukatoka mbele zake, ukapita mbele zake.
kila kiumbe,
Maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake.
onyo la mwisho,
Hukumu ikawekwa, vitabu vikafunguliwa.
kila taifa.
Hii ni saa ya hukumu. Baba amekwisha keti kwenye kiti cha enzi kimoja, bado viwili.
O jamani,
Tunakata mzizi wa fitina leo.
kila kiumbe,
Wewe kama una uwili mtakatifu hauko ndani ya Biblia. Mzizi wa fitina lazima tuukate.
onyo la mwisho,
Viti vimewekwa vya enzi, Baba amekaa tayari.
kila taifa.
Sasa unaweza ukajiuliza swali moja, maana ukienda kwenye fungu la 11 na 12 hukumu haiendelei. Kwa nini haiendelei? Ni kwa sababu lazima kuwe na hakimu. Swali langu la msingi, hakimu ni nani sasa? Wengi watasema ni Baba, kwa kuwa maandiko tunasoma haraka haraka. Soma Yohana 5:22 mjue hakimu anayesubiriwa kwenye hii mahakama. Katika Yohana 5:22 neno la Mungu linasema, tena Baba hamuhukumu mtu yoyote, bali amempa mwana hukumu yote. Sema haleluya kwa hilo. Yaani Yesu anakuwa ni wakili na wakati huo huo ni nani? Hakimu. Na ndio maana anasubiriwa
Jamani,
Yesu.
kila kiumbe,
Sasa swali, amefika? Nenda Danieli 7 fungu la 13 sasa tuone kama amefika.
onyo la mwisho,
Naomba nisome.
kila taifa.
Nikaona katika njozi ya usiku,
O jamani,
na tazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu.
kila kiumbe,
Huyu anayekuja, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye.
onyo la mwisho, kila taifa.
Yesu aliondoka duniani na nini? Na mawingu. Na amefika na nini?
Na mawingu. Ni yeye aliondoka na nini? Na mawingu. Amefika na nini? Na mawingu. Sitakwenda ndani kufafanua mawingu ni nini. Leo sitafafanua, lakini jua tu ya kwamba aliondoka na mawingu akafika na mawingu. Je, amefika au bado? Amefika. Aliye mfano wetu. Malaika wanasema huyu mnavyomuona anaenda anafanana na nyinyi, ndivyo atakavyo kuja. Mfano wetu. Na anapoingia mbinguni amevaa umbo letu, umbo la Kalimanzira, ndilo anaingia nalo. Maana aoni aibu sisi kuitwa ndugu zake. Ndio anaingia. Sasa Roho Mtakatifu yuko wapi? Maana huyu amekaa tayari.
O jamani,
Wako wangapi sasa? Nafsi ngapi sasa? Mbili. Roho Mtakatifu yuko wapi?
kila kiumbe,
Maana Baba mzee wa siku ameketi, Mwana amefika.
onyo la mwisho,
Roho Mtakatifu yuko wapi? Uende pole kabla hujaumia, uende pole.
kila taifa.
Tumuulize Yesu, Yesu, ukifika mbinguni ni nini kitatokea juu ya Roho Mtakatifu?
O jamani,
Yohana 16:7 anasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yanifaa nyinyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi atakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nikafika, nitampeleka kwenu.
kila kiumbe, onyo la mwisho, kila taifa. O jamani, kila kiumbe,
Kwa hiyo Yesu anapofika mbinguni, Roho Mtakatifu anaanza mchakato mwingine tofauti.
onyo la mwisho, kila taifa.
Soma Matendo 2 fungu la kwanza. Roho Mtakatifu aliyekuwa mbinguni hapo awali katika mpango wa ukombozi, sasa jukumu aliloliacha Yesu duniani sasa. Matendo 2 fungu la kwanza. Kukaja ghafla kutoka mbinguni. Nauliza, kukaja ghafla kutoka wapi? Uvumi kama uvumi wa upepo wenye nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Sio kila nyumba, waliokuwemo. Kukatokea ndimi za moto uliogawanyika ukawakalia kila mmoja wao hao mitume. Fungu la 4, wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia.
O jamani, kila kiumbe,
Swali la msingi sasa, Roho ametoka wapi sasa?
onyo la mwisho,
Mbinguni. Kwa hiyo kiti cha enzi cha Roho lazima kikae namna gani sasa?
kila taifa.
Wazi. Maana yeye rasmi amekuja kuchukua jukumu la nani sasa?
O jamani,
La Yesu aliloliacha wapi?
kila kiumbe,
Duniani. Amekuja duniani na yuko na sisi.
onyo la mwisho,
Unajua huyu amekaa mkono wa kuume, mbona hatumuoni Roho?
kila taifa.
Soma maandiko, soma maandiko, soma maandiko, soma maandiko, soma maandiko. Ningekuwa mzungu ningesema acha utaidalism. Soma maandiko. Roho Mtakatifu ameshuka na yuko hapa. Punga mkono kama umenielewa. Ubarikiwe. Roho Mtakatifu yuko hapa. Kwa nafsi mbili mbinguni, moja hapa duniani. Yesu alipokuwa hapa, nafsi mbili mbinguni, moja duniani. Sasa Yesu ameenda, nafsi nyingine imeshuka. Atakuja lini? Atakuja na nini? Ufunuo 1 fungu la 7. Neno la Mungu linasema, soma fungu la 7 Ufunuo 1. Anasema Ufunuo 1 fungu la 7. Ni neno, ni fungu la kukariri, maana ni furaha ya dunia. Tamka, tazama yuaja na nini? Na kila jicho itafanyaje?
O jamani,
Aliondoka na nini? Akafika na nini? Anashuka na nini? Ni yeye, sio yeye?
La mwisho,
Punga mkono kama unasema ni yeye. Haleluya!
kila taifa,
Meshikilia mambo ambayo yapo leo, lazima kieleweke.
o jamani,
Kokote uliko duniani lazima ujue kuna Baba, kuna Mwana, kuna Roho Mtakatifu na ni halisi.
kila kiumbe,
Na sisi je, tunaokombolewa tutakwendaje mbinguni?
onyo la mwisho,
Soma nami Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 fungu la 16 na 17.
kila taifa,
Neno la Bwana linasema wazi wazi, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
o jamani, kila kiumbe,
17.
taifa,
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, hivyo tutakuwa na Bwana milele. Aliondoka na nini? Akafika na nini? Na mawingu. Akashuka na nini? Na mawingu. Tunakwenda na nini? Haleluya, haleluya! Lazima Biblia isimame mahali pake, haina chenga chenga. Hii ni line ya Biblia, haina chenga chenga. Unaweza ukafungua mitandao mingine, TV zingine zina chenga chenga, hii haina. Hiki kitabu mpendwa hakina chenga chenga, mada zimenyoka. Chenga chenga unazo wewe mtu wa Mungu, kama uweze ukazingatia kanuni za kusoma Biblia. Maandiko haya ndiyo neema yetu, na tutapaa na mawingu.
kila kiumbe, onyo la mwisho,
Na Roho Mtakatifu atakuwa wapi? Soma Ufunuo 22 fungu la 17.
kila taifa,
Neno la Mungu liko wazi. Nasoma tu kwa kifupi. Anasema
jamani,
Roho, malizia, na bibi harusi wasema nini?
kila kiumbe,
Naam, na uje nani?
onyo la mwisho,
Kwa hiyo Roho tutakuwa naye tukimsubiri nani?
kila taifa,
Yesu. Wakati wa kupanda ndio wakati huo tunaponyakuliwa. Roho amemaliza kazi yake duniani, tutapaa pamoja naye ili akachukua nafasi yake sasa. Yesu ni mtamu. Nimewambia pipi unamung'unya au bazoka zile chinga unatema. Hapa kwa Biblia hakuna kumungunya na kutema. Neno ni zuri. Ndio maana sasa napohitimisha somo la waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na lile fungu la 9. Nirekebishe sasa zege, nipangilie zege, maana sasa imechanganywa vizuri. Sasa tuichanganye, tuimalizie. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 fungu la 9, neno la Bwana linasema, kisha wako watatu washuhudiao duniani, yani waliokuja duniani ni wangapi? Wa kwanza, kama una Biblia yako, anasema ni nani? Roho. Wa pili ni nani?
kila kiumbe,
Maji. Na watatu ni nani? Damu. Na watatu hawa hupatana kwa habari bali moja.
onyo la mwisho,
Wale watatu, neno, Baba, Neno, Roho Mtakatifu, wale ni umoja.
kila taifa,
Lakini hawa wawili, hawa watatu hawa, wao wanapatana kwa habari moja, si umoja, wanapatana kwa habari moja.
jamani, kila kiumbe, onyo la mwisho,
Najua wasomaji wengine wameshapata shida hapo kwamba sasa maji na damu naye ni nafsi gani hiyo?
kila taifa,
Ni rahisi, ni rahisi kwenye Biblia.
o jamani,
Nenda Yohana 19 fungu la 33 na 34.
kila kiumbe,
Neno la Bwana linasema, lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu.
onyo la mwisho, kila taifa,
Walifanyaje sasa? 34. Askari mmoja Alimchoma mkuki wa ubavu na mara ikatoka damu na nini tena? Maji. 35. Naye aliyeona ameshuhudia, na ushuhuda wake ni wa kweli, naye anajua ya kuwa anasema kweli, ili nyinyi nanyi mpate kusadiki. Kitendo hiki cha kuchoma mkuki ikatoka damu, yakatoka maji, ni ushuhuda tosha ya kwamba haikusalia damu ya kutukomboa. Ametukomboa, deni amelipa. Nyenyekea chini ya mikono yake.
O jamani,
Paid every debt. Amelipa.
kila kiumbe,
Sasa maji, umeambiwa watatu wanaoshuhudia duniani. Wa kwanza Roho, wa pili maji, wa tatu damu.
onyo la mwisho, kila taifa.
Na hawa wanapatana kwa habari moja. Sasa tunamfahamu mmoja tu aliyechomwa ikatoka damu na nini na maji.
O jamani,
Hakuna mwingine duniani, ni Bwana wetu Yesu Kristo peke yake.
kila kiumbe,
Sasa kwa kawaida ukitaka kuona utamu wa Biblia, tunasoma Biblia inajitafsiri.
onyo la mwisho, kila taifa.
Nenda waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 ili ijitafsiri Biblia kwamba maji na damu ni nini. Biblia ijitafsiri. Mwambie mwenzako, kumbe Biblia inajitafsiri bwana. Muongezee kaneno kingine, kumbe kujichanganya ni matatizo yetu. Kumbe kujichanganya ni matatizo binafsi. Haya, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5, nenda fungu la 6. Fungu la 6. Fungu la 6. Neno la Mungu linasema, huyu ndiye aliyekuja kwa maji na kwa damu, Yesu Kristo. Haleluya. Hii Biblia tamu, haina chenga chenga. Narudia, huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu.
Jamani,
Kumbe Yesu ndiye damu na maji. Sasa wako wangapi wanaoshuhudia duniani?
kila kiumbe,
Wa kwanza Roho, wa pili maji, wa tatu damu.
onyo la mwisho,
Sasa tumeshaambiwa damu na maji.
kila taifa.
Damu na maji ni nani?
O jamani,
Damu na maji ni nani wapendwa? Ni Yesu. Sasa kama huyu ni Yesu, amebaki Roho.
kila kiumbe,
Waliokuja duniani ni nani sasa? Roho na nani?
onyo la mwisho,
Na Yesu ambaye ni nani?
kila taifa.
Neno katika nafsi tatu, walioshuka rasmi na kukaa na sisi katika mpango wa ukombozi ni wawili, ni wawili.
O jamani, kila kiumbe,
Wa kwanza ni Neno aliyekuwa amevaa mwili,
onyo la mwisho,
na wa pili ni Roho Mtakatifu.
kila taifa.
Na kilichowaleta ni habari hii, ukombozi. Ukombozi. Sasa ukiniuliza na Baba je? Msikilize Yesu. Sala ya Bwana, hebu maneno ya kwanza tuyaseme kwa pamoja. Baba yetu uliye wapi? Baba yetu uliye wapi? Yesu yuko majini anabatizwa, Roho Mtakatifu akashuka, Baba akazungumza kutokea wapi? Huyu ni mwanangu mpendwa, nipendezwaye naye. Kwa nini imekuwa hivyo? Endelea kuja katika mikutano. Bwana akubariki sana. Mungu akujaze neema.